Kwa majina naitwa Luiza John, ni mratibu wa MBEYA TULIA MARATHON 2023. Mashindano yetu sasa hivi yanatimiza msimu wa 7 ambayo yanashirikisha michezo aina mbili za michezo, michezo ya barabarani na michezo ya ndani ya uwanja. Michezo ya barabarani kuna kilomita 5. Kilomita 5 ni mbio ya kiburudani ambao ni fun run. Hii fun run kiingilio chake ni 30,000. Mshiriki atapewa kwenye pakeji yake, anapewa t-shirt, namba na zawadi ya medali kwa wale wote watakaomaliza mashindano ya kilomita 5. Na tuna kilomita 10. Kilomita 10 kiingilio ni 30,000 pia. Watapewa nao package yao ni t-shirt, medali na namba ya kukimbilia. Lakini pia au watakuwa na zawadi ambazo zawadi zao nitazitaja. Pia kuna kilomita 21, nao pia wana package yao, kiingilio chao ni 35,000 na package yao ni t-shirt, medali, namba ya kukimbilia pamoja na fedha taslim. Tukienda kwenye kilomita 42, nao pia kiingilio chao ni 35,000 na watakuwa na package yao ya t-shirt, namba ya kukimbilia pamoja na zawadi taslim pia. Tukienda kwenye swala la zawadi, zawadi kwenye mbio za barabarani kilomita 10. Kilomita 10 mshindi wa kwanza anapata 500,000, mshindi wa pili anapata 300,000, mshindi wa tatu anapata 200,000, mshindi wa nne na watano wanapata 100,000 moja. Tukienda kwenye kilomita 21, mshindi wa kwanza anapata 2,000,000, mshindi wa pili anapata 1,000,000, mshindi wa tatu anapata 700,000, mshindi wa nne anapata 400,000, mshindi wa tano anapata 200,000, mshindi wa sita mpaka wa 10 anapata 100,000 moja. Tukienda kwenye mchezo wa kilomita 42, zawadi zao ni kwa mshindi wa kwanza anapata 3,000,000, mshindi wa pili anapata 2,000,000, mshindi wa tatu anapata 1,000,000, mshindi wa nne anapata 500,000, mshindi wa tano anapata 300,000, lakini mshindi wa sita mpaka wa 10 anapata 140,000. Hizo ndizo zawadi za washindi watakaoshiriki mashindano ya mwaka huu marathon ya 2023 kwa mbio za barabarani. Lakini tunaenda pia siku moja kabla kutakuwa na mashindano ya uwanjani. Kutakuwa na mita 100, 200, 400, 800 na 1500. Washindi hawa nao pia watakuwa na kiingilio. Kiingilio chao ni 30,000 na pia watakuwa na pakeji yao ambayo itajumuisha, watakuwa na namba ya kukimbilia, watakuwa na medali, pia watakuwa na pesa taslim. Kwa mshindi wa kwanza atapata 500,000, kwa mshindi wa pili atapata 350,000 na mshindi wa tatu atapata 150,000. Hao ni wachezaji watakaoshiriki mashindano ya mbio za uwanjani. Pia mwaka huu mbio yetu ina maboresho makubwa sana kwenye upande wa t-shirt. Hii ni t-shirt yetu ya mwaka huu ambayo watakayopata wachezaji wetu kwa ajili ya mashindano haya ya mwaka 2023.
ambayo atakuwa tarehe 5 na tarehe 6 mwezi wa 5 2023. Pia maboresho mengine yetu hii hapa. Hii ni medali yetu ya kilomita 42. Washiriki wote watapata hii medali watakaoshiriki mashindano haya. Pia kuna medali ya kilomita 21. Medali yetu itakuwa hivi na washiriki wote watapata medali hii, wale watakaomaliza mashindano ya kilomita 21. Pia tuna kilomita 10. Medali itakuwa ya aina hii. Wao nao watapata medali hii kwa wale wote watakaomaliza mashindano ya kilomita 10. Na pia tuna medali ya kilomita 5. Itakuwa ina mtazamo wa hivi, nayo watapata washiriki wote watakaoshiriki mashindano haya ya kilomita 5. Hizi zote medali nilizozionyesha sasa hivi ni kwa wale washindi wa mashindano ya mbio za barabarani. Lakini pia kuna wale wanaokimbia mbio za ndani, mashindano ya mita 100, 200, 400, 800 na 1500. Hawa wana gold medal, wana silver na bronze. Hii hapa ni gold medal kwa mshindi wa kwanza, atapata gold medal na pia atapata zawadi ya pesa taslim 500,000. Na hii hapa ni silver ambao ni fedha, atapata mshindi wa pili ambayo atakayeshinda nafasi ya pili atapata medali hii ya fedha. Na ya mwisho ni shaba. Hii atapata mshindi wa tatu wa mbio za uwanjani. Kwa hiyo hizi ni medali zetu za mbio za uwanjani. Pia tumeboresha namba. Namba zetu zitakuwa na mtazamo wa design hii hapa. Kwa hiyo namba zitakazotumika ni aina hii. Hii hapa imeonyeshwa tu kwa kilomita 5, lakini zingine zote zitakuwa zina muundo wa design hii hapa. Hii ndio namba yetu na haya ndio maboresho yetu ya mwaka 2023 kuelekea kwenye mbio ya Mbeya Tulia Marathon. Pia tunawaomba wanambeya wajitokeze kwa wingi. Ni mategemeo yetu kwamba taasisi, jogging clubs zote na washiriki kutoka sehemu mbalimbali waweze kufika ili waweze kuweka mbio yetu iwe sawa na pia waweze kusaidia kuboresha, kwa sababu wanapocheza wao, wanapoingia kwenye mashindano haya wanaboresha miundombinu ya elimu na afya. Kwa hiyo tunaomba sana pia na nyie waandishi wa habari tunawakaribisha, nadhani na matumaini yetu kwamba mtakuwepo nanyi wamoja katika kushiriki haya mashindano ya mwaka huu ya 2023.
Na mawasiliano kutoka Tulia Trust. Kuelekea Mbeya Tulia Marathon 2023 ambayo itafanyika mwezi wa 5 tarehe 5 na tarehe 6. Niwakaribishe sana wana Mbeya wote kuweza kushiriki Mbeya Tulia Marathon. Kwa maana kwamba si kushiriki tu kwenye kukimbia, tunaamini kwenye matukio kama haya pia kunafungua fursa nyingi. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu tumeona kwenye matukio kadhaa ambayo tumeyafanya ambayo yamekuwa yakiwasaidia wakazi wa Mbeya, kwa maana kwamba kujikwamua pia kiuchumi. Tunaamini kwamba Mbeya Tulia Marathon itakuwa na watu tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti tofauti. Kwa njia hiyo tu Niwakaribishe wale wajasiriamali wote wa jiji la Mbeya kuja kufanya biashara zao siku hizo mbili ndani ya viwanja vya Sokoine. Kwa maana kwamba tuna wale wafanyabiashara, kwa maana kwamba wale mama ntilie, tuna wale wanauza karanga na wafanyabiashara wengi wote ambao ni wajasiriamali, tuwakaribishe sana kuweza kuja kufanya biashara zao siku hiyo. Tunaamini kupitia tukio hili kwa namna moja ama nyingine watafanya biashara zao vizuri. Sasa utaratibu ambao utatumika kwa ajili ya kuweza kupata nafasi kwa ajili ya kufanya biashara yako, kabla haujaingia kufanya shughuli yako, ni vyema ukawasiliana na mtu kupitia namba 0625 706094. Mpigie huyo, anaitwa Lugano, wasiliana naye, weka vizuri akuonyeshe eneo lako wewe utakaa wapi, ili utapofanya biashara yako basi kusiwe na ule mwingiliano wa eneo moja kutumika zaidi ya watu wawili, kwa maana kwamba kunakuwa na mpishano. Kwa hiyo ukiwasiliana na huyo atakupa eneo lako la kukaa ili uweze kufanya biashara yako. Lakini pia niwaombe viongozi wetu wa jiji la Mbeya, kwa maana kwamba mkoa mzima wa Mbeya, kuweza kushiriki MBEYA TULIA MARATHON, kwa sababu hii inaboresha miundombinu ya elimu na afya kwenye halmashauri zao, kwenye wilaya zao. Kwa hiyo ni vyema wao wakawa mstari wa mbele kabisa kuhakikisha kwamba wanajisajili kushiriki MBEYA TULIA MARATHON. Lakini pia tuna walimu kwenye taasisi mbalimbali hapa Mbeya, lakini pia tuna madaktari, tuna manesi, wote hao wajisajili kwa sababu MBEYA TULIA MARATHON inatazama zaidi miundombinu ya eneo ambayo wao wanafanya kazi. Lakini pia sisi wana Mbeya tujisajili kwa sababu hii ni ya kwetu na hii inakuja kwetu. Kwa hiyo ni vyema tukaendelea kujisajili kwa wingi zaidi kuweza kushiriki MBEYA TULIA MARATHON. Tunasema kwamba tabasamu linaendelea, tabasamu halitaisha na tabasamu litaendelea. Asanteni sana.
Hao wafanyabiashara wanalipa au inakuwaje? Maana hawajataja namba.
Kwa wafanyabiashara, hakuna mfanyabiashara atakayelipa. Labda kwa makampuni, kama ni kampuni basi uko utaratibu ambao utatumika, lakini kama si kampuni, kwa maana kwamba tunamlenga yule mjasiriamali ambaye ni mdogo zaidi, yule hawezi kulipa, yule itakuwa ni free kabisa, atapewa tu eneo lake la kufanya biashara yake. Lakini kama ni kampuni, basi atawasiliana na wahusika, watamwekea utaratibu mzuri zaidi wa nini anatakiwa kufanya. Lakini pia niwashukuru pia vyombo vya habari, naamini yawezekana siku hiyo pia tukaona mabanda ya vyombo vya habari. Kwa hiyo kama ziko hizo nafasi, basi tunavikaribisha vyombo vya habari na wao wakaweka mabanda yao pale kuweza kuonyesha kile ambacho wanakifanya. Tunaamini viongozi watakuwa wengi, kwa ni vyema wakapita kwenye mabanda yetu na kuona nini ambacho Mbeya tunakifanya.